Mambo vipi mwana SnS, is me and man, German, Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni Jan Conversation na leo nipo na msanii wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania ambaye anafanya maadhi ya kimuziki wa BONGO FLEVA. Pia BONGO FLEVA ni Rammy Music. So tutajifunza mengi kumuhusu yeye, muziki wake na maisha yake ya muziki na nje ya muziki pia. Mambo vipi?
Bwana fresh.
Nafurahi sana kukuona kwa mara ya kwanza tunaonana hapa.
Ya kweli, nafurahi pia.
Yeah, ni interview yako wangapi kwa mwaka huu 2025?
Nina muda kidogo sijafanya interview na ni kwa sababu ilifika mahali nikaquit. Zilikuwa zinakuja lakini nilikuwa nakataa kwa sababu kuna vitu ilikuwa niviweke sawa na zingine zilikuwa zinakuja zinanikuta wakati ambapo sipo nchini. So naweza nikasema kwa mwaka huu ni interview yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka nifahamu Rammy Music, why Rammy Music na jina lako halisi ni nani?
Okay. Jina langu halisi mimi naitwa Raymond.
Okay, yeah.
Yes. Hii Rammy Music ilitokeaga zamani sana, nilikuwaga na girlfriend ambaye sidhani kama ni sawa nikimtaja jina lake.
Ah, no, ni sahihi ni hivyo. Mwezi wa mapendo sasa hivi, show love man.
Yeah.
Yeah.
Yule dada alikuwa anaitwa nani? Okay, alikuwa anaitwa Samaria.
Yeah.
As you know, wanawake nao sometimes wakiwa wamependa.
Yeah.
Alikaaga chini, sijui aliwazaga nini, akawa amepunguza baadhi ya spelling kwenye jina langu na kwake, kwa akawa amepata Ramisami. So akawa anajiita Samirami, alafu mimi akaniita Ramisami. So ilipofika the point ambapo kila mtu inabidi aendelee na maisha yake, mimi nikabaki na Rami, alafu yeye akabaki na Sami yake.
Okay. Oh.
So katika kukaa kuwaza naweza nikaongezea kitu gani, nikaona nikiweka music hapa itakuwa yeah, itaenda.
Itakuwa imekaa mahala pake vizuri sana. So mkaachana na kila mmoja kashika 50 zake.
Yeah.
Okay. Ni mkazi wa Dar.
Yeah, mimi nakaa
Nyumbani kabisa ni wapi yani?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Mbona lafudhi yako haipo huko kabisa au ni mzao huku?
Honestly mimi nilizaliwa kule, lakini my family walikuwa wakiishi huku Dar es Salaam.
Okay, okay.
Yeah, so ni sehemu ambayo nilikuwa naenda mara moja moja, tena nikiwa mdogo sana.
Yeah. Nimepitia profile ya muziki wako kwenye yani inaonyesha kwamba kwenye industry ya muziki sio kwamba upo tu kwa mwaka huu au mwaka uliopita ama miaka hivi karibuni. Ni zaidi ya miaka 3, si ndio?
Zaidi.
Yeah, nimepitia pia sound ya muziki wako, nimeona kadri muda ambavyo ulikuwa ukisogea kuja huku kwa sasa hivi, namna ambavyo ulikuwa ukibadilika. Sasa kabla sijaenda huko moja kwa moja, nataka kwanza nifahamu safari ya muziki wako. Ni kwa wakati gani ulianza kujihusisha na muziki ama uligundua vipi una kipaji cha muziki mpaka kukipa nafasi?
Music mimi ni kitu ambacho nilijikuta tangu niko nakuwa, nilikuwa nakipenda. Nilianza kuimba nikiwa niko primary.
Okay.
Yeah, I do remember ilikuwa ni 2019, 19, 2009, no, 2009 ndio nilianza kuwa nafanya.
Yeah.
Ingawa sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku nitafanya BONGO FLEVA kulingana na familia na malezi ambayo nimelelewa.
Okay.
Yeah, but ilipofika wakati wa kufanya, kuna lifestyle fulani ambayo nilikuwa na wish niishi, ndio hiyo ambayo ilinichelewesha nikajikuta nipo kwenye BONGO FLEVA, but the plan was to do gospel.
Yeah.
Yeah.
Ulianza kufanya kabisa gospel na nini ama?
No, sikuwahi kufanya, sikuwahi kurekodi. Lakini nilijua kwamba najua kuimba na ninapenda kuimba and the plan was to do gospel. Lakini nikawa kuna maisha fulani like yale maisha ya mitandaoni, sometimes umevaa sijui pullet, sijui mara umepiga picha hivi nini, unajua.
Yeah. Yeah.
So nikaona ikiwa sasa hivi nitafanya hivi, kuna wale watu ambao waga wana judge watu. Okay, huyu si anajifanya hivi, anaimba gospel. Sasa mbona kwa hiyo nikaona kama vile nitakuwa namdhalilisha Mungu wangu.
Okay.
Yo, so nikasema anyway, let's do this. Ikifika wakati ambao nimeshamaliza sasa, naweza nikaanza new page.
Ah, yaani ukimaliza na secular music unaweza ukahamia huko sasa.
Yeah. No.
Eh.
Yani I mean kwamba si nilitamani kuishi maisha fulani ya labda let's say maisha ya ujana, si ndio?
Yeah. Yeah. Mhm.
So ikafika the point ambayo nahisi nimemaliza.
Okay.
Yeah, so naweza kufocus sasa na Mungu.
Sijapenda hiyo. So unajua swali ambalo nilikuwa nataka kukuuliza baada ya hapo, wasanii wengi ambao waga wanafanya uimbaji ama wakidili na muziki wa kuimba kwenye BONGO FLEVA, kama hakuanza kwenye game la, yani kama rapper, then ana switch kwenda kwenye kuimba kulingana maybe na soko ama namna ambavyo anaweza akamudu sehemu husika. And sometimes mtu anaanzia kwenye gospel and then ana switch. So umeshanipa jibu mpaka hapo tayari kwamba ulianzia kwenye gospel ndio ilikufungulia mlango wewe kuja huku, si ndio?
Ingawa sikuwahi kufanya.
Ingawa hukuwahi kufanya, lakini ulikuwa inspired na ama mazingira ndivyo yalivyokuwa yanakuruhusu.
Yeah, mazingira, yes.
Nikipitia kazi zako kuanzia kazi ya kwanza ama ambazo umeziweka kwenye digital platforms, sound ya audio, nikianza na audio iko on point. Yani quality, ukiangalia mixing, mastering, nikitazama pia uwezo wa msanii husika, kile ambacho unakifanya inaonyesha uko serious total. Na tukirudi pia hata kwenye quality ya video, directors ambao unafanya nao kazi, mandhari, reflection ama uhalisia wa kitu ambacho unakiimba, uwekezaji, yani naweza kusema hata budget ni kubwa sana. Sasa nataka kufahamu ni msanii ambaye bado unapambana kuja juu, ila kwenye ground ambao upo kwa sasa hivi inaonyesha unaimudu kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa kufanikiwa kuwekeza kwenye audio na video. Hii kitu unaimudu vipi? Ni nani ambaye uko behind kwenye muziki wako?
Honestly sikuwahi kupata mtu ambaye anaweza akaingia mfukoni akasema hiki utaweka kwenye mziki. Lakini namshukuru Mungu, apart from music kuna vitu vingine ambavyo huwaga nafanyaga. So hiyo naweza nikasema kwa sababu ninajua ninachokifanya na ninakipa thamani. So chochote ambacho ninakipata kutoka tofauti na music, yes, huwa nakiwekaga kwenye music kwa sababu ni kitu ambacho ninapenda na ninajua wapi nataka kufika.
Upande wa unawezaje kubalance kwenye matukio yote mawili, kwenye utafutaji kwenye sehemu nyingine, lakini pia at the same time kufanya muziki?
It's all about time.
Time, eh?
Yes, kwa sababu hata nikisoma Biblia inasema kila jambo lina wakati wake.
Au sio?
Yes.
Yeah. Sasa tuseme kama why unafanya muziki kama kuna kitu kingine ambacho unakifanya na kinakupa nafasi ya kuwekeza huku, kwa nini mapenzi ya muziki yamekuwa ni makubwa zaidi?
Oh yeah. Hilo swali nimewahi kutana nalo mara nyingi sana, lakini niliwaambiaga watu mimi hata leo ningechaguliwa kuwa rais wa nchi, still ningefanya music cause it's a passion.
Yeah.
Ni kitu ambacho napenda.
Okay. Yeah.
So haijalishi nafanya nini, lakini lazima nitafanya music kwa sababu ni kitu ambacho napenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Mpaka sasa tangu uanze muziki umeachia tracks kama ngapi?
Na nyimbo nyingi sana. Kwa haraka haraka.
Ambazo zote zina music video ama kuna baadhi ambazo hazina?
Yeah. No. Kuna baadhi zina music video na kuna baadhi ni audio tu.
Ni hapo mwanzo nilikuwa nasema kwamba kipindi ambacho nilikuwa napitia kazi zako za kimuziki, mwanzo naona kama ulianza na club bangers, muziki fulani vya kuchezeka, alafu sasa hivi nikimtazama Rammy Music ama kumsikiza kwa sasa hivi naona kidogo ma switch, umekuja kwenye kubembeleza, umekuja kwenye zouk na nini. Hii ni kulingana na mabadiliko ya amini mazingira ya muziki, namna ambavyo maybe soko lilivyo, ama ni namna tu ambavyo umeamua kujitengenezea upekee na urahisi wa namna ambavyo unaweza kuwapata mashabiki kiurahisi.
Okay, music ni biashara, si ndio?
Yeah.
So wakati unafanya biashara yoyote ni lazima uwafikirie wateja wako, si ndio? Yeah. So nilikuwa nafanya bangers, lakini ikafika wakati ambapo mziki unanihitaji nibadilike. Nikabadilika. Lakini pia si hivyo, hata baadhi ya watu, kwa sababu tunafanya kwa ajili ya watu.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wakinisikia nikiimba zile bangers na nikiimba hizo wanaambia mbona kama huku una fiti sana.
Okay.
Yeah, so nikaona okay, acha nifanye hivi pia.
Msanii gani ambaye wasanii gani ambao wanakuinspire sana kwenye muziki tangu ujianze kujihusisha na muziki mpaka kujihusisha na ambao unawafuatilia?
Wa hapa nje au kwa ndani?
Kwa ndani kwanza.
Wako wengi. Wako wengi.
Yeah, taja tu randomly, like nilikuwa navutiwa na huyu na huyu na nani na nani. Nataka tukufahamu.
Sasa hiyo unanitengenezea beef kwa sababu mimi nawakubali wasanii.
Kiuchache.
No, siwezi ku mention kwa sababu imeshawahi kunicost.
Okay.
Yes, unajua, wakati mwaka 2000 na ngapi ilikuwa 2021, 20 niliwahi kuwa na mawasiliano ya karibu sana na Alikiba.
Serious? Yeah.
Yes. Lakini ilifikaga siku nakumbuka ilikuwa ni birthday ya Diamond. Nilimpost. Baada ya kumpost, yes, kumuishi birthday.
Ulimpost Diamond. Yeah.
So nilimposti kumuishi na nini na nini hivyo. Lakini ile ikawa ni mbaya kwa upande wa pili kwa bro Ali.
Okay.
Kwake yeye akaona kama vile namchora. Unajua like mtu labda mna vitu zenu.
Mna ukaribu, yeah.
Yes, alafu unaongea naye, unaongea naye huyu. Kwa hiyo ikawa ni kama vile kwake haikukaa vizuri.
Okay.
So nakumbuka ali forward ile post kutoka, yes, ali forward akamention pale chini kwamba kamwambia akusaidie.
Oh. Yaani unachokimaanisha ni kwamba kuna project ambazo mlikuwa mnatarajia kuzifanya ama tayari mlikuwa mmekwisha kuzifanya au?
Yeah, exactly. Wakati ambao nimeshafanya kazi nyingi na nikahisi sasa hivi nahitaji backup, nililazimika kumcheki kwamba bro, nahitaji unisaidie kutoka hapa nilipo kupiga hatua nyingine.
Yeah. Yeah.
Nimefanya peke yangu lakini Nahisi ningepata support yako kwa namna moja ama nyingine ingeweza kunisogeza.
Yeah, sure.
Yes. Na naweza nikasema hakuwahi kunipa jibu la moja kwa moja kwamba okay, tutafanya, lakini kama alikuwa anaonekana ni mtu ambaye pengine kuna wakati ungefika tungefanya.
Mngefanya.
So ile ya kumposti bwana mkubwa kwake yeye ikahisi kama vile niko namchora.
So hamjawahi kuwa na ukaribu tena tangu time hiyo au?
Mara mwisho nakumbuka alipofiwa na babake, niliwahi kumtumia message WhatsApp, nikamwambia pole bro, aliitikia tu asante.
Yeah.
Tangu hapo hatujawahi tena kuongea.
Ah, hivi kumbe hizi mambo ziko serious sana eh?
Hata mimi nilikuwa najuaga labda ni mitandao inawagombanisha, lakini baada ya ile issue kutokea nikasema okay, kumbe this is serious.
Yeah. Ilikukata vipi lakini?
Of course ilinikata kwa sababu ukiwa unafanya kitu fulani alafu kuna watu ambao walikutangulia, maana yake labda wako A-list ambao unawaangalia, maana yake haujui ni nani ambaye atakusaidia, si ndio?
Yeah. Okay. Yeah.
So hauwezi ukajiweka kwamba mimi ni wa huyu au mimi ni wa huyu. So kile kitu kilinikata, lakini nakumbuka nilimwambia kwamba bro, mimi sio shabiki wa mtu fulani, ila ni shabiki wa mtu muziki mzuri.
Okay.
So ukifanya vizuri nitasema unafanya vizuri, fulani akifanya vizuri nitasema anafanya vizuri.
Yeah. Sawa. Tuachane nayo, nataka nidii na wewe zaidi. Unaionaje safari ya muziki wako tangu umelianza game mpaka sasa hivi ambavyo yani ni unaona ni ngazi gani ambazo umeweza kuzipanda toka mwanzo mpaka sasa hivi ambapo umefikia?
Vitu ni vingi, vitu ni vingi. Na namshukuru Mungu kuna vitu vingi sana kupitia hiki ninachokifanya vimeweza kufanikiwa au vimeweza kuonesha mwanga.
Okay.
Yeah, so kwa namna moja ama nyingine music ni kitu ambacho kimenisaidia vitu vingi, kwa sababu apart from music mimi nafanya masuala mengine ya biashara. So music wakati mwingine inanipa kujuana na watu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi ambao wakiwa wanalianza game ama wapo katika nafasi fulani, huwa kutokana kwamba unajua unavyolianza game ama namna ambavyo una push unavyoipata nafasi, mzuko unakuwa ni mwingi, unakuwa energetic, so unaweza ukaandaa EP, unaweza ukaandaa album ama unaweza ukaachia namna wote tu kazi zaidi ya moja kama sehemu ya joint kuonesha uwezo, lakini pia namna ambavyo unaweza kulitafuta soko na kadhalika. Kwa upande wako sijaona kitu, kwa sababu nimeona tu umekuwa ukiachia so projects na hivyo, na interval kidogo imekuwa ikipeana nafasi. Kwa mfano kama single yako ya mwisho ina kama miezi 3 iliyopita, si ndio? Na pia ningependa kufahamu baada ya hapo ni kazi gani ambayo itafuata, lakini kubwa zaidi ambayo nilikuwa nataka kufahamu sasa, kwa nini katika miaka hii kadhaa ambayo umekuwa kwenye game hatujaona hata EP hata album, nini ambacho kinakuhamisha?
Utakuwa unifuatilie kwa sababu wazo la kuswitch kutoka kwenye BONGO FLEVA kuja katika mziki mwingine lilianza mwaka jana.
Yeah. Okay.
Yes, mwaka jana. So wakati nimesema sasa sitaki tena kugusa BONGO FLEVA, zile nilikuwa na nyimbo almost 11 za BONGO FLEVA ambazo sikuzitoa.
Okay.
So zile nyimbo nilizichukua zote kwa pamoja nikazitoa kama album.
Inaitwaje album yako?
Inaitwa Nafuta na inapatikana katika digital platform zote.
YouTube, Boomplay, Tidal. Mbona sijaiona kwenye nani zako?
Yeah. Zipo, ingawa kwa upande wa YouTube mimi huwa sipendi sana kuupload audio, lakini kwa sababu ya distributor ambao natumia 1 RPM, so kwa sababu ziko kule hata YouTube pia ukisearch unaweza ukaipata.
Oh, okay. Unaweza ukaipata. Kwa sababu nimetazama kwenye project zote ambazo umeziachia sijaiona. And that's why nilikuwa natamani kufahamu.
Zipo.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Mapokezi vipi lakini yalikuwaje?
Mapokezi yalikuwa ni makubwa, yalikuwa makubwa hasa katika project mbili za, kuna ile ambayo inaitwa Maura ambayo wengi wanajua kama natamani kumpost, na kuna ambayo inaitwa Mr.
Yeah.
Lava ambayo ilipelekea mpaka watu kunibadilisha sasa jina, kunibatiza jina la wimbo.
Okay. Mr. Lava, eh?
Yeah.
Okay. Vipi lakini maisha ya kama msanii unaonaje?
Wakati mwingine ni mazuri, wakati mwingine ni mabaya.
Kiaje?
Okay, kuna wakati ambao unaweza ukashindwa kuwa free kama watu wengine.
Okay.
Like unaweza ukatamani labda nitoke, lakini unawaza natokaje na huko ninakoenda watanionaje,
Okay. Gharama za maisha vipi?
gharama za maisha pia.
Yeah. Kwa sababu unajua ustaa unaulipia pia. Namna unavyoishi, unavyovaa, kama una cruise na gari ama nini, usafiri kiujumla,
Ni lazima unapofika sehemu mtu aone tofauti.
au sio? Okay.
Msanii yote ambaye huwa anaingia kwenye music industry, kuna vitu ambavyo huwa tunavitazamia. Yaani kwa mfano ni kama soko la bidhaa ambalo kuna bidhaa mbalimbali. And then wewe unapokuja na product yako, kuna mazingira ama kuna target ambayo unakuwa nao kiasi kwamba inakupa urahisi wa kuona kwamba ni kitu gani ambacho kina lack sokoni na mimi napeleka kitu gani ambacho itakuwa ni rahisi kuweza kufikika. Kwenye muda wote huu ambao umekuwepo kwenye game, muziki ama Bongo Flava ina kipi cha kujivunia kwenye kitu ambacho umeweza kuchangia wewe?
Mimi sikuwahi kuwa founder wa kitu chochote, lakini kwa mziki ambao ninaufanya mimi, sikuwahi kuwa founder kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini kwa style yangu ya music, ukiangalia nyimbo yangu ya kwanza, naweza nikasema kwa hapa Bongo hakuna ambaye amewahi kufanya.
Okay.
Ukianzia Kasura Kapicha, ukija kuna nyimbo inaitwa Far Away.
Yeah.
Sio wasanii, sio msanii mdogo, sio msanii mkubwa, hakuna ambaye amewahi kufanya ambacho nimefanya mimi. Kuna watu walikuwa wananicheki wanasema wewe ni Mnigeria, naambia hapana, mimi ni Mtanzania.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah, na hiyo ni kwa sababu sikuwa nikiangalia kwamba fulani kafanya nini na mimi nifanye nini.
Okay.
Nilikuwa naangalia feeling zangu kwa sababu muziki ni feeling.
Yeah.
Yeah. So kitu chochote ukiamini kwamba unaweza ukakifanya na ukikifanya kwa mapenzi, basi hata wengine pia nadhani watakipenda.
Asilimia kubwa kazi zako za kimuziki sijaona collabs.
Okay, yeah. Collab bwana ni kitu ambacho nilikipenda lakini sikukipenda.
Yeah, na ndicho nilichokuwa nataka kufahamu. Unajua kama unaweza kuwekeza kwenye audio quality, kumpata producer yoyote ambaye unahitaji kufanya naye kazi, quality ya video, uwekezaji, budget kubwa, na ndio nilichokuwa nataka kusema kwamba ningekushangaa kama kuna msanii yoyote ambaye yupo kwenye era ya muziki huu, ingekuwa ni ngumu kuweza kumshawishi kufanya kazi na wewe. Kwa nini hiki ni kitu ambacho hujakipa nafasi? Kwa sababu unajua sometimes huwaga tunaamini unaweza mileage muziki wako ikaongezeka kwa kushirikiana na msanii fulani ama kwa wewe mwenyewe kutokana na sound ama muziki wote ambao unaofanya tu. So nataka kufahamu kwa upande wako kwa nini imekuwa hivyo?
Kwanza kitu ambacho mimi napenda kumshukuru Mungu ni kwamba nilianza kujulikana kwa watu maarufu kabla hata kwa mashabiki zangu.
Kiaje?
Yaani kwamba karibu wasanii wengi sana wakubwa walikuwa ni wanangu.
Yeah. Okay.
So hata ile sometimes, yani wapo wengine walikuwa wananiambia usitumie ukaribu huu, yani ukarelax, jitahidi kufanya kitu na sisi.
Yeah.
Lakini mimi ni mtu ambaye sipendagi usumbufu.
Means wanasumbua.
Hilo liko wazi. Unaweza ukafanya kazi na mtu au ukaplani kufanya kazi na msanii, lakini ukawa na kazi hizo mbili.
Yeah. Mbili.
Unaweza kukusumbua mtu kwenye audio, lakini pia wakati mwingine audio ikafanyika,
Ukasumbuliwa kwenye video.
mkasumbuliwa kwenye video. Na kwenye video kumbuka kuna watu watatu unawahitaji.
Yeah.
Unamhitaji director, naye ana ratiba zake. Unawahitaji labda karakta wengine, labda models na nini.
Yeah.
Yes. Nao wana ratiba zao.
Sure.
So wakati ambao director amekupa ratiba yake, msanii naye anakupa ratiba yake.
Okay.
Kwa hiyo for me hiyo ilikuwa disappoint.
Una maisha zimewahi kukukuta? Yaani umewahi kujaribu kufanya kazi na nini lakini ukatokupata mwitikio?
Yes, of course. Of course, zimewahi kunikuta. Ziko zingine ambazo nilisema sitotoa, nilisusa kwa sababu sipendagi tu usumbufu. Ziko, wako wasanii wakubwa nimefanya nao hapa nchini, lakini nilisema sitotoa.
Okay.
Na wapo wengine, yupo mmoja alibahatikaga, alikuwa ni baddest, alibahatikaga nikaitoa tu ile nyimbo.
Okay.
Nilitoa kwa sababu ilikuwa ni shoot video.
Unadhani kwa nini mwitikio unakuwa hivyo? Yaani kwamba chenga zinakuwa nyingi. Kwa nini?
Vijana wengi sana huwa wanapenda kujikubali. Wanapenda kujikubali, lakini kama wangekuwa naamini kwamba kama wangelikuwa wana focus na kile wanachokifanya, wasingekuwa wanafanya hivyo, kwa sababu tumeona inawapoteza wasanii wengi sana kujikubali. Kwa sababu mimi nakuja labda wewe ni mwanangu, nakwambia bro, na wish tufanye hivi. Wakati mwingine sio mimi, wewe mwenyewe. Kwa mfano kama ile collab, mimi nilikuwa na shoot, Baddest kaka yake ni director.
Okay.
Sasa mimi napendaga sana jokes, so nika play ile nyimbo. Baddest aliposikia nyimbo akasema, hey, nyimbo mbona kama kali, hii beat afu pia naijua. Nikamwambia tufanye, akasema poa tufanye.
Okay.
Nikamtumia tukafanya. Baada ya kufanya usumbufu ukawa katika video. Sijui na wakati huo kweli alikuwa na show. Akaenda, aliporudi alikuwa pia na interview, lakini aliniambia kwamba nitakuja, wewe nitumie tu hela ya mavazi. Na mimi nikafanya hivyo.
Okay. Yeah.
Tumefika location, ametoka Clouds, napiga simu okoti.
Yeah.
Niko location. Nikachange gear hewani.
Nikamwambia sikiliza, badilisha hii nyimbo, tusishuti hii nyimbo, tushuti nyimbo nyingine.
Okay.
Yeah.
Akakubali.
Of course alikubali.
Na ilifanyika pia.
Yeah, ilifanyika.
Ah, sasa mbona kazi na auoni pia kama hivi inaweza kana in some ways inaathiri muziki wako, like okay, utaweka nguvu mwenyewe na nini, maybe ingekuwa ni tofauti pia baadhi ya wasanii kukupa support kwenye kazi zako za kimuziki, licha kwamba unajua sometimes kipaji sawa kinazungumza, lakini unaifahamu biashara ya muziki ambavyo inakuwa. Kuna muda unaweza ukaenda mwenyewe, kuna muda kupata tag la watu na nini ni kitu ambacho kinarahisisha mazingira fulani kwenye muziki husika. Unaona kama kuna namna ambavyo itakuwa inakuathiri.
Oh yeah, but unajua nini? Mimi napenda kuambia watu, when you know where you are going, whatever happens to you cannot change your focus.
Yeah. Okay.
Yani ukishajua tu, mradi tu ujue wapi unaenda au unataka kwenda, hauwezi kukubali mtu mwingine akubadilishie njia.
Yeah.
So wakati nafanya sikumfikiria mtu kwamba nitapata support ya mtu fulani, zaidi niliwafikiria wale watu ambao nataka kiwafikie kile ambacho nafanya, lakini sikufikiria labda msanii fulani, msanii fulani. Na kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao, kuna kauli moja aliongeaga msanii wa film JB.
Yeah.
Alisemaga usitegemee kupata support kutoka kwa mtu ambaye anafanya kile unachokifanya wewe.
Okay. Okay.
Yeah, na hiyo tumeona kwa wasanii wengi sana ikiwakosi, hasa wale ambao bado wanajitafuta kukaa katika position, kwamba mnaweza ukamuomba mtu akakubali, lakini akaangalia ile ngoma anaona mbona kama anapiga chura teke, akaingia mitini.
Yeah. Akaingia mitini. Yeah. Mawongo ndio your latest project ambayo umeiachia, si ndio? Kwa mwaka wa 2025 tutegemee nini sasa kutokea kwako? Kwa sababu mimi kwenye kazi zote ambazo nimekusikiliza na nimezitazama ziko on point, na mpaka kukupa mamlaka kufanya nawe interview nimekukubali, yani kipaji chako kiko juu, uwezo wako ni mkubwa. Yapi makubwa ambayo tutategemea kwa mwaka huu? Kwa sababu nao ni Februari, tuna miezi mingi sana.
Yeah. Kwanza mimi nime switch. I mean kwamba siwezi tena kufanya Bongo Flava kwa sababu sijaona faida yake.
Why?
Sio faida kwa maana kwamba sipati hela.
Yeah.
No, hela nilikuwa napata, lakini nilikuwa nafanya kwa ajili ya nani? Unakuta kwa mfano kama wimbo Mauongo. Mauongo ni wimbo ambao nilikuwa kwenye mahusiano, nilikuwa kwenye penzi zito. So nilikuwa nampenda mtu, nasimama kwake as a man, lakini kumbe upande wa pili ninachokiwaza sicho anachokiwaza mwenzangu.
Yeah.
Unaweza ukatoa kitu ukampa mtu, unaona kwamba ni upendo, lakini mwenzako anaona kwamba anakuchuna.
Yeah.
Unaelewa? So hiyo pia ikani disappoint kuona kwamba kwa nini ninafanya vitu kwa ajili ya watu. So nikaona anyway, kwa sababu nimeshafanya sana kwa ajili ya watu, lakini pia pamoja na vyote sikuwahi kupata amani huko. Sikuwahi kupata amani.
Okay.
As I told you before kwamba the plan was to do gospel, ila kwa sababu ya maisha fulani vya uhuru ambao nilitamani kuyaishi kwanza, nikaangukia kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Lakini kwa sababu nayapenda sana mapenzi, nikajikuta pia naimbia wanawake. So hata kuangalia nyimbo sio Mr. Lover, ni nyimbo ambayo nilikuwa naimba nasifia mwanamke. Mauongo ndio yule nilimpendaga akazingua.
Yeah.
So nikaona anyway, nadhani
Twende straight, nataka nifahamu. Yaani kwa nini okay, unasema kwa sasa hivi hautofanya Bongo Flava. Unataka ufanye muziki gani? Ndio unarudi kwenye gospel au?
yes, nafanya gospel, narudi kwenye gospel. Unajua ni kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo nimekuwa nikipita ambavyo naweza nikasema ni kama vile Mungu alikuwa ananionyesha kwamba yani uhai wangu mimi si kitu, yani kwamba muda wote akiutaka naweza akauchukua.
Okay.
Ya, mwaka jana kuna kitu siwezi kusahau. Mwaka jana ipo rafiki yangu mmoja ni mwigizaji wa film.
Yeah.
Alikuja nyumbani. Alipokuja kuna dada aliongozana naye.
Yeah.
Yule dada akawa kumbe ni shabiki yangu. Akawa na force like tufanye mapenzi.
Okay.
Yes. Lakini nakumbuka nilitoka nje. Sababu mwanangu baada ya kumleta yeye akawa ametoka, akawa ameenda nje. Nikamfuata nikamuuliza, mwanangu demu mzima? Akaniambia mzima, kwa nini? Nikamwambia basi poa. Nikarudi ndani.
Mzima kiaje? Kiakili au mzima kiafya au nini?
Kiafya.
Yeah, okay.
Mimi sijawahi kuamini cheap woman. Sijawahi kuamini, yes.
Yeah, okay, okay.
Akaniambia mzima, kwa nini? Nikamwambia basi fresh. Niliporudi ndani yakatokea yaliyotokea.
Lakini still roho yangu ikawa, nikavuta simu nikampigia bodaboda wangu. Nikamwambia bro uko wapi? Akaniambia niko huku. Pitia pharmacy nichukulie HIV test niletee.
Okay.
Akaniambia sina hela kaka. Nikakata simu nikampigia mwingine. Akaniambia sina hela, nikamwambia sikiliza, nenda pharmacy nipatie lipa namba.
Yeah.
Akatoa sababu zake. Nikamkata simu nikampigia mwingine. Yule akakubali kwenda pharmacy.
Yeah.
Alipoleta vile vipimo nikawa sasa namwambia yule bidada, inabidi tupime kwa sababu sikuamini.
Yeah.
Akaniambia mimi sitaki kupima. Nikamwambia kama ningelikuwa sijashiriki na wewe tendo ingekuwa sio swala lazima, lakini kwa sababu tumefanya hivi ni lazima.
Na kwa nini uliamua kupima ni baada? Au shetani alikupitia? Ulitawaliwa na hisia zaidi.
Unajua wakati wanaume sisi, wanaume akili ikishakuwaga kwenye kichwa iko cha chini waga ufikiria haraka.
Yeah. Okay.
Yeah. So nakumbuka vilivyokuja vile vipimo tukapima, ilikuwa kwa mbinde sana lakini tulipima. Baada ya kupima nikapiga picha vyote viwili.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu cha kwangu damu yangu ilikuwa inailazimisha sana itoke, kikawa kimechafuka.
Okay.
So nikapiga picha vyote viwili, lakini katika kupost nikaweka status. Katika kuposti sikuposti cha kwangu, niliposti cha kwake.
Okay.
Zikaanza comment za watu. Ah, brother umeisha. Ah, umeisha. Akaja daktari wa kwanza, mwanangu, umeisha. Akaja daktari wa pili, kulikuwa na ex wangu, ah, mwanangu umeisha.
Haya, nilikuwa naonyesha ni positive. Oh?
Lakini ule mstari ulikuwa ni kwa mbali sana, kiasi kwamba mimi mwenyewe sikuweza kurealize kwamba ni positive.
Okay. Ni positive, okay.
Lakini watu ndio walikuja wakanisanua.
Okay.
So kuna marafiki zangu kama wawili wakanicheck madaktari. Ikabidi nikasema kumbe okay, kumbe hili swala liko hivi. Mmoja akaniambia kwamba sikia, sasa hivi uko wapi? Nikamwambia niko mtaani. Masaa mangapi yamepita? Nikamwambia 24. Akaniambia why.
Okay.
Ikabidi niende sasa, nikapewa vile vidonge vya PEP. Lakini akaniambia kwanza mpigie simu, mpime tena.
Okay.
Majibu yakija hivyo hivyo usi anza kutumia dawa.
Okay.
So nakumbuka tuliwasiliana yule dada akasema nipo Kigamboni. Wakati tunafika Kigamboni, maana nilienda mimi na mwanangu anaitwa Stuart.
Yeah.
Wakati tunafika Kigamboni, yule dada akawa apokee simu. Ghafla simu akapokea mtu mwingine.
Okay.
Akasema hayupo, ametoka ameenda Amana, maana tumefiwa.
Okay.
Nikamwambia wakati tunatoka nyumbani alikuwa anasema yuko Kigamboni na akatupa ushirikiano.
Yeah.
Lakini tunafika simu unapokea wewe. Akasema anyway.
Yeah.
Nikaenda kwa mwanangu daktari, akanipatia dawa. Nikaanza.
Ni ukizungumza pep vidonge.
PEP ni zile vidonge vya HIV.
Okay.
Yes, ambavyo ikitokea labda umeshiriki na mtu hata kama ana maambukizi, ukiwahi kabla masaa 72 hayawezi akakupata, kabisa.
Inakata. Okay. Yeah.
Yes. So nikaenda nikamuonesha, akasema huyu dada anajijua kwamba ni HIV positive, lakini atakuwa ni mtumiaji mzuri wa dawa.
Okay.
So kuna 70% ya kukuambukiza, lakini ni vizuri ukazitumia.
Okay.
So nakumbuka nilitumia zile dawa kwa siku 28. Yes. Nilipomaliza akaniambia daktari nenda kapime tena. Nikaenda nikapima. Sasa kitu ambacho nilikuwa nashangaa kwamba tulipima wote, kwa nini sikuposti cha kwangu nikaposti cha kwake? Na kwa nini wakati tumepima mimi sikuona kama cha kwake hakiko sawa?
Okay. Wewe kwa kupima unafahamu kwamba hiki yaani una utaalamu huo, unafahamu kabisa.
Nilijiridhisha. Yes, kwa sababu mara nyingi sana mimi siwezi, kuna vitu siwezi kutumia like mipira.
Okay. Okay. Yeah.
So ninapokutana na mtu huwa napendaga sana kupima.
Okay.
So nilijifunza na nikajua. Kwa hiyo wakati nimepima nikaona iko sawa, mimi nilijiridhisha. Na hata wakati niliposti status, niliposti kwamba watu wajue ni kama cha kwangu, kwa sababu cha kwangu kilikuwa kimechafuka.
Yeah. Yeah.
Yeah. Lakini ikaja tofauti, ni kama vile ni Mungu tu alikuwa ananiongoza. So kile kitu kwangu mimi kikawa ni funzo kubwa sana. Nikajiuliza kwamba okay, kumbe Mungu hafundishi kwa kalamu na karatasi, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuposti cha kwangu alafu ningemute, nisingejua what's going on.
Yeah. Yeah. So baadaye lakini ulivyokuja kucheki mambo yalikuwa fresh.
Yes, nikawa niko fresh. Na baada ya pale nikaachana tena na vile vitu. Nakumbuka siku ile ambayo nimetoka pale hospitali tunakupima, niliondoka na vipimo
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
mwaka
Okay.
jana mwishoni. So baada ya ile tukio nikawa najiuliza vitu vingi sana vya kiimani kwamba okay, Kumbe hii tafsiri yake ni kwamba nimekutana na watu wengi, lakini sikuwahi kuwa serious kwenye swala kwamba lazima tupime.
Yeah.
Sana sana mtu akikataa huwaga namwacha.
Okay.
Yaani sio tu kumwacha aende, hata kama ni mpenzi wangu, hatujakutana muda mrefu, tumekutana, ambia tupime, anakuwa mgumu.
Lakini siku kateleza siku hiyo.
Yaani ndio tumeachana. Siku hiyo nikateleza. Baada ya kuteleza, lakini swala nilichukulia serious.
Yeah. Okay.
Yaani kama vile kitu fulani ambacho Mungu alikuwa anakuonesha. So hiyo ni kitu ambacho siwezi kusahau, lakini pia ni kitu ambacho nilijifunza sana kumuelewa Mungu. Yeah.
Na ni moja ya kitu ambacho kimekusukuma kuona sasa huko kwenye maisha ya secular kidogo inabidi uame uende kwenye gospel, si ndio? Umeanza kufanya kazi ya muziki moja kwa moja? Yaani like kurekodi studio na nini? Yaani una project ambazo bado hazijaanza kutoka za gospel.
Oh yeah, yeah. Mimi ni mtu ambaye nikiwazaga kufanya kitu au niki display kitu changu kwa watu, nikisema kwamba nataka kufanya kitu fulani, ujue tayari nilishaanza kukifanya. Kwa sababu najua kila mtu yuko na mawazo yake.
Okay.
Nakumbuka hasa watu wangu wa karibu nilivyowaambia kwamba nataka kuimba gospel, hasa wale ambao walikuwa wameshaona tayari kuna sehemu wanaweza wakanufaika na mimi na kile ninachokifanya, wakaniambia sasa unaanza kuwa gospel, sijui itakuwaje, sijui na nini, wakawa kama wako against na mimi.
Okay.
Unaelewa? So vitu kama vile nilikuwa sivitaki. So nikikwambia kwamba labda umesema kwamba nataka tufanye kazi, labda unisimamie. Okay, sawa. Nikija kukuambia kwamba nataka kufanya labda gospel, nataka kuswitch, ujue tayari nimeshaanza kurekodi.
Nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka nimsikie Rammy ambaye alikuwa anafanya secular music, afu kwa baadaye nitataka pia watu wakutazame ama wakusikie Rammy ambaye wa mwaka 2025 utaifanya gospel. Kazi yote mojawapo ambayo tayari umekwisha kuiachia ya secular. Nataka watu wasikie sauti yako na namna ambavyo una uwezo mkubwa wa kuimba.
Unamaanisha kwamba
Nataka uimbe.
BONGO FLEVA sasa au gospel?
Yeah, nataka nikusikie kwenye BONGO FLEVA kwanza.
Okay. Kila siku ya Mungu, yani kukichali kichwa na kuwaza wewe, usiku wa mbara mwezi, nimepewa wendo nyota, mbona kama fundo nipo kwa mafumbo, ama penzi limenikolea sana, sina hata ujanja kwa jinsi umenikamata. Ona sasa tuko fine, penzi liko fine, mwaka huu watakoma wale shwine, wale wasopenda penzi letu warubani. Ona sasa tuna shine, penzi liko fine, mwaka huu watakoma wale shwine, wale wasopenda. Natamani kumposti ila siwezi, o mashakunaku watamchukua. Ya hivyo sipendi sana kuvifanya hivi vitu kwa sababu
Sikia kwanza. Kuna vitu viwili hapa kwanza nataka niviseme. Cha kwanza, naona kama BONGO FLEVA kuna kitu tutamiss, yaani kutokea kwako. Alafu kitu cha pili, ulivyokuwa ukiimba nikakumbuka kitu nilichosahau kukwambia hapo mwanzo ama kukuuliza. Asilimia kubwa ya kazi zako ni za mapenzi sana. Licha kwamba sawa tunafahamu waimbaji wa muziki ni sehemu ambayo ni tuseme ni kama mna belong huko. Kwa upande wako hiyo inakuwaje? Una share ni feelings, una share vitu ambavyo unapitia kwenye maisha halisi na nini ama tu ni uandishi?
Mara nyingi sana nyimbo ambazo nimekuwa nikiimba zimekuwa zikinihusu. As I told you before, kuna wimbo nilifanya Mr. Lover, ilikuwa ni kwa ajili ya mwanamke na ulifanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna huo ambao nimeimba hapo, nilikuwa mwanamke huyo baada ya kuwa tumekuwa kwenye mahusiano yakawa nayafurahia, nikaimba huo wimbo ambao unaitwa Maura.
Okay.
Maura ni jina la yule msichana.
Yeah.
Yes.
Watoto wa kike wanafaidika sana kwa yaani wanasema ex wangu unaona akatumia muda akaingia studio, kaandika, akaingia studio karekodi. Ona na huyu jamaa ana stress kinyama huyu.
Unadhani hata wana shukrani basi? Wanaga shukrani. Hiyo sio mara ya kwanza kwa mimi.
So mara kwanza.
Sio mara ya kwanza kwa sababu nimewahi kufanya hivyo nyuma.
Okay.
Alafu kilichokuja kutokea sikuamini macho yangu. Yaani umefanya nyimbo, tulikuwa na conflict na mwanamke wangu.
Yeah. Sure.
Nikaingia studio nifanya nyimbo. Nyimbo ilikuwa inaitwa Ringa Ringa.
Okay.
Yes, nikafanya ile nyimbo. Baada ya kufanya nikawa nimeipenda binafsi. Nikamtumia demo.
Yeah.
Kumtumia akawa ameipenda na akawa amenisamehe.
Oh.
Umeona bwana?
Yeah.
Kilichokuja kutokea, nilikuja nikamwambia nyimbo kwanza haijaisha, ni demo, lakini pili sijawa tayari kuitoa. So usimsikilizishe mtu yeyote. Nilikuja kukuta clip, sio nimetumiwa. Nilikuta imepostiwa Instagram, alafu nimetagiwa. Alafu caption ilikuwa oh kumbe ni rafiki yako, yani kwamba mwanamke wangu
Utambulisha kama rafiki, eh?
amelala ndani na mshikaji kamlalia, alafu mshikaji ndo anajirekodi hivi.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo mwanamke wangu anafanya kazi ya kubadilisha nyimbo zangu.
Oh my God.
Mshikaji anamuuliza, mbona nyimbo nzuri, nyimbo ya nani? Mwanamke wangu anasema rafiki yangu
Oh. Best.
best. Alafu mwanamke ambaye uko responsible.
Ah, hiyo ni hatari.
Ilifika wakati nikawa sielewi mapenzi au wanawake wanataka nini.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwa sababu kama mtu anakuambia mapenzi ni hela, okay, unaweza ukajitahidi kwamba hata kidogo ambacho napata tugawane na mwenzangu, lakini nafika stage anashindwa ku appreciate hata kile kidogo.
Yeah.
Hiyo inaumiza. Kwa hiyo ikafika wakati hata mwanamke akinitajia swala la fedha, nakaa namwangalia na oh, damn. Yaani
Sawa. Na sasa nataka nifahamu kwanza kabla hatujamia kwenye upande wa pili ambao unakuja nao. Umewahi kuchukia maisha yako ya usanii kwenye secular?
Nimewahi.
Kwa nini?
Kuna sehemu moja niliendaga, alafu nilikuwa na njaa sana.
Yeah.
Nikaingia kwa mama niwekee. Nilipoingia nikashangaa, watu wote wanaacha kula wananiangalia mimi.
Au ndani, soma la pako au nini?
Siendani.
Yeah.
Sasa nikawa nashangaa, unajua kwanza mimi nina aibu.
Yeah.
So nikawa nimepoteza hata ile confidence. Ikabidi sasa nitoke pale, niondoke tu.
Okay.
Kwa njaa inaniuma lakini nimeondoka. So pale niliona sikufurahia kile kitu.
Yeah.
Sikufurahia, lakini pia niliona ni maisha ambayo mimi mwenyewe labda ambayo nimejiwekea, kwa sababu maisha ni wewe unachagua.
Yeah.
Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaonekana sana, lakini ukawa ni mtu wa kujichanganya.
Sure.
Ila kwangu mimi imekuwa tofauti. Mimi sio mtu wa kujichanganya. Mimi hata unaweza ukani-invite sehemu, nikaangalia hii sehemu nikienda itakuwaje. Nikiona tu hii sehemu kwamba labda makelele makelele, sijui nini, vurugu, siwezi kutokea.
Okay.
So umekuta kuna watu wengi sana wanajua nyimbo zangu, wengine mimi hawanifahamu.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka utupe moja gospel. Tupe moja gospel. Yeah.
Okay. Sasa moyo uko na amani, vile najisi furaha, freedom, uhuru wacha nijimwae. Thank you God, oh, kwa neema ulonipa, unayoyatenda juu yangu siwezi lipa. Natamani kutunza siri unayonitendea, ila siwezi, nataka iwe ushuhuda. Natamani watu wajue kwamba wewe upo, upo hai, mtenda miujiza. Asante, asante, asante Mwokozi, asante, asante. Yeah.
Na sasa mi naweza nikasema labda ambacho kinabadilika tu ni mashairi na sehemu ambayo tunahusu, lakini kutokuwa kuna ubongo flavor, kutokuwa kuna uzu, kutokuwa kuna yani ugospel sasa, si ndio?
Yes, mimi nadhani mtu akikwambia kwamba hii issue ina mzizi mrefu. Unajua siku moja jambo lolote mimi nafanyaga nikiwa tayari, sio mtu mwingine akiwa tayari.
Yeah. Mm. Okay. Yeah.
So nakumbuka familia yangu, especially shemeji yangu, alikuwa tunapishana sana kwenye swala la mimi kuimba Bongo Flava.
Yeah.
Achana na muziki dunia, sijui okoka, sijui na nini, haujui siku gani utakufa, sijui nani.
Yeah.
Najua kuna wakati utafika nitafanya, lakini huo wakati bado.
Sure.
Hiyo siku alinikwaza sana, nikamwambia hata angeshuka malaika kutoka mbinguni akaniambia kwamba acha kuimba Bongo Flava, nisingeacha kama mwenyewe sijakuwa tayari.
Yo.
That day alinialika kanisani, nikaenda. Wakati tumetoka, natoka naenda kwenye gari yangu, akanishika mkono akaniambia Raymond njoo. Akanipeleka kwa mchungaji.
Yeah.
Akaambia, baba sema na kijana, namwambia aache kuimba Bongo Flava ni dhambi, lakini hanisikii.
Yeah. Yeah.
Kabla yule mchungaji akaniangalia, nikamwambia yes, Nilimwambia kama kuna mstari kwenye Biblia ambao unasema kuimba Bongo Flava ni dhambi, akinionyesha mimi nitaacha, ila kama haupo nitaendelea kufanya. Yule mchungaji aliniangalia akatabasamu akasema, kama unatafuta mstari ambao umeandikwa kwenye Biblia kwamba kuimba Bongo Flava ni dhambi, hautoupata, ila jua unachokifanya ni dhambi.
Okay.
Yes, kwa sababu unayemtukuza hapo ni shetani.
Yeah.
Nikasema sawa, nikaondoka. Lakini nikaa nimechukia kile kitendo.
Okay.
Nikaa nimechukia. Nakumbuka mwaka juzi nikawa nimesema sasa niko tayari kufanya gospel. Sio kwa sababu nilikuwa nafikiria tena kule. Hapana, ni moyo wangu tu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yes. Nikaona kwamba kwanza kuna ngoma fulani nilifanya ya gospel inaitwa Ananipa. Watu walikuwa wanakuja pale studio wasema mbona hii nyimbo kama kali sana, mbona kama kali hivyo. Lakini bado sikuwa tayari. Kwa hiyo ikafika stage nikasema hebu ngoja kwanza niachane na huku.
Okay.
Nifanye huku kwa sababu sasa hivi niko tayari, kwa sababu kuna disappointment nyingi sana ambazo nimekutana nazo, nyingi nyingi nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona why this all? Kama nafanya vitu kwa ajili ya watu lakini hao watu hawana appreciation yoyote.
Yeah.
Nikaona kwa nini nisimuimbie tu Mungu ambaye ndio kimbilio langu kwa wakati wote.
Okay.
Yo, so nikaona anyway, nika quit kule, nikaanza kurekodi. So nakumbuka wakati nafanya maamuzi hayo, watu wengi sana, watu wangu wa karibu, kuna mwanangu mmoja anaitwa Matan, mara nyingi ndo waga na rekodi kwake. Matan aliniuliza utaweza? Nikamwambia yeye nitaweza. Lakini haku appreciate.
Okay. Ah, yani ni kama kuwa tayari wewe kufa au yeah.
Hakuwa tayari. Na huwezi amini kuna wakati alikuwa ananifanyia mpaka uuni kwa sababu si anajua napenda, na afu alikuwa anajua napenda kitu gani. Kwa hiyo sometimes anaweza akaandika nyimbo. Akaniambia mwanangu hii nyimbo vipi? Nikamwambia nyimbo noma nipe.
Okay. Yeah. Ah.
Wewe umesema naimba gospel sasa hivi?
Okay.
Nipe bwana hii tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vitu kama hizo zikawa zinatokea, lakini watu ambao walichagua kufanya kazi na mimi naweza nikasema niliwapoteza kwa sababu hiyo. Kwa sababu walitaka still niendelee kuwepo kule.
Na ndicho nilichokuwa nataka kufahamu kwa upande wako. Unajua ukihamia kwenye maisha hayo mengine kwa sasa hivi, kuna maisha, na ukizingatia tayari umeshatoka sehemu ambao kuna marafiki ambao kuna namna mko mna vibe kutoka, si kufanya maisha fulani hivi ambayo huko kwa sasa hivi kidogo itabidi uweke pembeni kabisa. Nilikuwa nataka kufahamu umepoteza marafiki au wamejitenga na wewe, ama wewe umeamua kuwa cancel, ama kuna maisha fulani kutokana na kwamba kwa sasa hivi kutokana na kuwa huyataki, basi ni miongoni mwa vitu ambavyo pia umeamua kuviweka kando kutokana na kwamba maybe hawezi kuendana na wewe.
Okay, mimi sio mtu wa kutoka toka, cha kwanza, ila marafiki wapo.
Yeah.
Lakini mimi huwaga siangaliagi nani atabaki.
Ulikuwa unatumia kilevi chochote before?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Mimi sivuti, sinywi. Lakini ninachokiamini mimi kwamba kubadilika kwangu mimi hakui sababu ya kwamba nimkatae mtu fulani kwa sababu hajabadilika.
Okay.
Kwa sababu hata Yesu alikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi, na anasema kabisa mwenye afya hahitaji tabibu.
Yeah. Okay.
Unajua? So kama mimi nimeweza kubadilika, ninaamini hata wale watu ambao walikuwa upande wangu kuna wakati wanaweza kubadilika kupitia mimi. So sioni kama kuna sababu ya mimi kumtenga mtu. Ila sasa wanajitengaga wenyewe. Yaani wakishaona kwamba njia yangu na njia ya mshikaji sio, huwaga wanaondokaga wenyewe.
Oh.
Sasa hicho ni kitu ambacho mimi sikiogopi kumpoteza mtu kwa sababu nimechagua njia ambayo iko sahihi. By the way, kuna age fulani ukiwa nayo kuna watu watakuja na kuondoka.
Yeah.
Sio tu mpenzi, hata marafiki. Huwezi kupata marafiki ambao wako sahihi. Yes, lakini ukishaivuka hiyo utapata watu sasa ambao mimi naitaga ni watu wa kusudi la Mungu, ambao watakuwa wakikushauri, ambao mtamachi vitu vingi sana, vile ambavyo upendi na wao watakuwa wapendi, unavyopenda na wao watakuwa wanapenda.
I got you. Okay. Sawa. Tupo sasa hivi kwenye muziki wa Injili. Mwaka bado ni mbichi. Umejipangaje? Utakuja na album au itakuwa ni single project back to back?
Mara nyingi naongeaga hichi kitu kwenye interview. Swala la album ama EP silifikirii tena. Niliwahi kufanya, nilifanya, lakini iliniwia vigumu sana.
Yeah.
Na hii ni kwa msanii yoyote, iwe mkubwa iwe mdogo. Swala la kupromote album ama EP ni gumu sana, kwa sababu kuna kazi zitasikika, kuna kazi hazitosikika.
Yeah. Kabisa.
Lakini hizo kazi, kumbuka, umepoteza muda, Umepoteza gharama pia.
Sure.
So nilijifunza, kuna albamu moja nilitoaga inaitwa Fine Music EP, I think. Nakumbuka iliendaga nyimbo moja Far Away.
Okay.
Yes. Alafu baadaye
Na hapo kwa kuna project zaidi ya 7.
yeah. Alafu baadaye nikaja baada ya kusema sasa sitaki tena kufanya Bongo Flava, so hizi nyimbo ambazo ziko tayari zilizokuwa studio bado yani sitomalizia, nitaachana nazo.
Yeah.
Lakini hizi ambazo ziko tayari, kwa sababu nilitumia muda, nikatumia gharama, nikasema nitazitoa, lakini nitazitoa kwa mfumo wa album. Ndio nikatoa inaitwa Nafuta.
Okay.
Pia nyimbo ambayo ilisikika mle nadhani ni moja. Zipo nyimbo kali sana, kali ambazo watu wakipata masikio ya kusikiliza pengine
Gotcha. Hapo hiyo ni obvious kwenye albums wage inatokea. Yaani kuna projects ambazo mimi wanapenda, kwa mfano msanii fulani kama ni favorite kwangu, akiachia album naichukua yote kwa sababu mule nitapata hits zangu mimi. Yaani kuna kazi najua mimi ndo nitazipenda. Achana ya kwamba kwa kuwa zimekuwa promoted ama watu wameweza kuvutiwa nazo na nini. Album yote obvious wage inakuwa hivyo. Sasa ukuta hata uwezo wa kupush iweze kuwafikia watu kwenye masikio yao kwa ukubwa sana inakuwa ni challenge. Naelewa unachokisema.
Alafu unajua nini? Wasanii wengi Afrika, ama naweza nikasema hata duniani kwa experience ambayo niko nayo, hawatoagi album kwa sababu labda wamejipanga kutoa album. Wanatoaga album kwa sababu wanaona nina ngoma nyingi sana store, ambazo hizi ngoma nikisema kwa mwaka labda bajeti yangu kutoa nyimbo labda ni 3, imezidi sana, nimejitahidi 4.
Oh.
So ile ambayo nilifanya mwaka juzi, maana yake mwaka ukipinduka haitokuwa tena mziki huo.
Yeah.
Sasa unaamua sasa ngoja tu nitoe album.
Gotcha.
Unaelewa kwamba zile kazi zisiendelee kuwepo, yani bora ziwepo huko katika store za music.
Yeah.
Yeah.
Gotcha. Muziki wako utalenga kwenye nini hasa? Itakuwa ni kumtukuza Mungu, kuelimisha zaidi, kuwataka vijana kumtazamia yeye, ama kutokana na maisha yako wewe ambavyo umepitia, tutegemee nini huku kwenye upande huu zaidi?
Music, mimi najua mwimbaji wa nyimbo za Injili na mchungaji hawana tofauti, kazi yao ni moja, isipokuwa huyu anahubiri kupitia uimbaji na yule uwasilishaji.
Yeah. Yani uwasilishaji ndo tofauti. Huyu kupitia nyimbo, kupitia mahubiri.
Yes. So kama nimechagua kuwa mhubiri kwa kupitia nyimbo, siwezi kuwahubiria watu pesa kwa sababu tayari wanajua wanatakiwa watafute pesa.
Okay.
Nitawahubiria watu juu ya kuacha dhambi.
Gotcha. Cha mwisho ambacho ningependa kushare na mashabiki sasa ambao wanamfuatilia, itabaki kuwa Rammy Music ama huku tutaenda kwa jina gani?
Hili swali wakati ambao nasema kwamba nataka kushifti, nilimuulizaga mchungaji wangu akaniambia kwamba nakumbuka nilimwambia kwamba tayari nimejisajili BASATA kwa jina la Rammy Music.
Yeah. Yeah.
Lakini pia watu wananifahamu kwa jina la Rammy Music. Nikisema ni switch huku itakuwaje? Na ukicheki kuna akaunti zangu nyingi sana ziko verified tayari. So nikibadilisha itakuwa tena kazi upya. Akaniambia no, unaweza ukaziacha ukaendelea kutumia jina hilo, ikawa ni kama vile ushuhuda kwamba nilikuwa nafanyaga huku lakini sasa hivi nimebadilika.
Okay. Umebadilika.
Yeah.
Sema chochote na mashabiki zako sasa ambao wanakufuatilia kwa sasa hivi.
Kitu ambacho ningependa kusema kwamba ninatamani ama ni maombi yangu kwamba kama mlivyokuwa mkinisupport kule, mnisupport na huku zaidi. Nawapenda.
Okay. Ni 2025 ya Rammy Music kwenye muziki wa gospel. Ametuonyesha kipaji chake, lakini pia nitakukea link ya baadhi ya kazi zake ambazo amekwisha kuzifanya hapo nyuma. Sinaruhusiwa? Licha kwamba ni secular music na nini, watu ambao labda hawakupata nafasi kukufahamu kiundani pia kuweza kufuatilia na kuwa tayari na ujio wako mpya, au sio?
Yeah, inawezekana. Sawa, unaweza.
Hii hapa ilikuwa ni Jan Conversation with me, Triple Session Double Man, Jan Man.